Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu na usubscribe ili wa kwanza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Ainidrich aka The Barbie Lady. Sasa big story ni kuhusiana na baba wa Diamond Platnumz ambaye amezidi kuongea mengi kuhusiana na kukaa mbali na mtoto wake na kukosa ushirikiano baina yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Talk of the town, swala la baba na mtoto kutokuwa na ushirikiano. I mean babake Diamond pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz. Talk of the town kwa sasa hivi. Hii yote imeibuka baada ya anayesemekana kuwa ni dada yake Diamond Platnumz ambaye alikuwa akiishi nchi za nje kurejea Tanzania na kuhitaji kukutana na baba yake Diamond Platnumz, Bibi Sandra pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe ili waweze kuongea na kufix tofauti ambazo zipo kati ya babake Diamond pamoja na mtoto wake. Baba wa Diamond Platnumz ndio amekuwa mara nyingi akisikika kwenye exclusive interviews mbalimbali ambazo amekuwa akifanyiwa na redio mbalimbali nchini Tanzania akilalamika kukosa ushirikiano mzuri yeye pamoja na mtoto wake. Kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamekuwa wakishinikiza au wakimshinikiza Diamond Platnumz aweze kumsamehe baba yake na aweze kuyejenga ili waishi vizuri. Mojawapo akiwa ni Mange Kimambi ambaye aliandika ujumbe, alimwandikia Diamond Platnumz ujumbe ambao ulikuwa unamdirect yeye kumsamehe baba yake na kuendelea kuishi kwa amani. Sasa watu wengi wamezidi kushinikiza ni kwa nini Diamond Platnumz ni mtu mwenye uwezo, lakini kwa nini anashindwa kumsaidia baba yake katika swala hili? Lakini pia baba yake Diamond Platnumz ndio ameonekana kwa akiongelea swala hili mara nyingi. Bi Sandra pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz wamekuwa hawasikiki wakiongelea swala hili au kuchangia kitu chochote kutokana na yale ambayo baba yake Diamond anazidi kuyaongea. Sasa Diamond Platnumz alizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na babake, alisema hivi:
Babangu sasa mimi fresh tu babangu. Babangu mimi nahusiana naye. Sana naye pande kumsaidia nasaidia, nikiwa sina uwezo, mwambia sina uwezo. Lakini bahati mbaya tu hatukubahatika kuwa na mahusiano ya karibu kama ilivyo na mamangu, kuishi pamoja, labda kama na hafla kusafiri pamoja. Kwa sababu ni mtu ambaye sikukuwa naye katika mazingira hayo, kwa wakati mwingine ananipa ugumu, labda hatujazoeana hivyo. Kuna vitu vingine unajua huwezi kumwambia bana naenda kwenye hafla mama, naanza kwa mama twende mahali, naenda kwa labda kwenye launch namtambulisha Malomboso, mama twende basi. Lakini kama mzazi wako baba unaona kimwambia sio ataichukuliaje hii, atapokea vipi? Najua sasa sijazoeana hivyo. Kwa pengine watu kuniona sikuona katika hadhara wanaona kama labda Diamond ana vita na baba yake. Hamna vita na chingine pia, lakini kuna baadhi ya watu wengine, unajua siku hizi kumekuwa kuna baadhi ya watu wanatumia vibaya, yani nafasi alikuwa anaona anaitumia sio vizuri. Aenda sometimes anamchukua mzazi kama baba vile, anaenda anampigisha picha nje ya geti, afa anaandika kwamba Diamond kamfungia geti babake. Diamond hivi na hivi, kwa wasifanye hivyo kwa sababu inaumiza na kutengeneza mazingira mabaya katika familia mbalimbali. Nyuma ya story hii nimejifunza kwamba sio kila mtoto ambaye haishi na babake au haishi na mamake basi asiyeishi naye ana tatizo naye. Hata hii imenifunza pia kwangu mimi na baba yangu, kama sometimes naweza kana mind, kumbe kuna vitu vingine pia wazazi wetu mtoto wanavifanya vinakuwa sio fresh, ushaelewa? Wanatengeneza msingi kwa sababu mtoto huyu ingeenda labda ndo akikua hajui story nyuma, angeweza kuona kama dadi nginoma kweli, kumbe nyuma story vitu viko tofauti, ni egos tu na majivuno ya wazazi wote wawili. Kwa hiyo wazazi kunakuwa kuna ego, kunakuwa kuna kila mtu anajivuni kujigamba kati ya mwanamke na mwanaume, especially mnapokuwa mmehitilafiana na kuachana. Kwa wazazi watumie busara kuangalia namna gani wanasuluhisha isiende kuwaumiza watoto.
Hicho ndicho kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz pamoja na baba yake. Subscribe ili wa kwanza kuzipata taarifa hizi. Mimi ni Ainidrich aka The Barbie Lady.